Naitwa Damasta. Mziki nimeanza muda sana. Nimeanza muda sana tangia nikiwa shule ya msingi. Shule ya msingi kuanzia darasa la 4 hivi ndio nimeanza mziki. Lakini rasmi kimziki nimeingia ni 2010, kipindi hicho namaliza darasa la 7. Ndio nikaingia kwenye mziki rasmi, kufanya mziki rasmi. Japo nimeanza muda.
Nini kilichokusukuma mpaka kuingia kwenye shughuli hiyo? Maana shughuli ziko nyingi sana.
Kwa sababu mziki naupenda. Cha kwanza naupenda. Alafu vile vile familia, yani mazingira yalionizunguka, mimi watu walionizunguka ni wanamuziki. Unaona? Especially yani familia yangu mimi ni wanamuziki. Kwa hiyo sio kwamba ni nini kimenisukuma, yani ni kitu ambacho kipo kwenye damu, unaona? Kwa sababu familia yangu mimi ni wanamuziki na mimi basi, japo baadhi ya ndugu zangu wanafanya muziki wa injili na nini, mimi tu ndo japo nafanya na mimi muziki wa injili, unaona, ila nafanya pia muziki hasa nimebezi sana kwenye muziki Bongo Flava.
Mpaka sasa una ngoma ngapi?
Sasa na ngoma mbili ambazo zipo YouTube. Ya kwanza ipo YouTube Damasta, ukiandika Damasta My Darling, kuna ngoma yangu mpya hiyo ipo. Alafu pia kuna ngoma nyingine nimeshirikishwa, Damasta featuring Proud Mzalendo. Kuna ngoma nimeshirikishwa.
Una mafanikio gani mpaka sasa kuhusiana na muziki wako?
Mafanikio hapana, hamna mafanikio yoyote.
Kwa nini
Sijapata mafanikio, japo ndo hivyo tu tunakomaa. Kwa vile kitu nakipenda ndivyo nakomaa.
muziki unafanya kama burudani au unafanya kama kazi?
Mziki vyote, mziki nafanya mimi mwenyewe binafsi ni kama burudani yangu, unaona. Lakini pia mziki vile vile nafanya kama kazi, unaona. Japo ndo hivyo sasa hivi nanili management zimekuwa ngumu na nini, vitu kama hivyo.
Nani anakusimamia muziki wako?
Hamna mtu ananisimamia zaidi ya mimi mwenyewe.
Siku za usoni una mipango ipi? Mikakati yako ni ipi kuhusiana na kuendeleza muziki wako?
Siku za usoni hivi kama kuna project ambayo nimeandaa mpya kabisa, kuna nyimbo nimeandaa mpya kabisa, nimetengeneza kwa kiwango cha juu kwa producer mkubwa, unaona, nahisi na video yake kama Mungu akijali nitafanya kubwa pia, unaona. Kama nitapata mtu wa kunisupport kupitia hii kazi, nahisi nitafanya kitu kizuri.
Una mpango wote wa kufanya kazi na msanii mkubwa?
Yeah, na mpango.
Nani huyo? Hebu tutajie.
Jux.
Kwa nini Jux?
Nampenda, yaani nakubali kazi zake.
Mbali na Jux ni mwanamuziki gani ambaye unampenda zaidi?
Juma Nature.
Kwa nini Juma Nature?
Juma Nature nampenda, yani tangia nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kufuatilia nyimbo zake yani.
Nini vikwazo unavyokumbana navyo katika kazi zako?
Vikwazo ni kama hivi, labda sometime katika vikwazo ni vingi, labda unaweza ukaenda labda studio sometime producer akiona wewe underground, unajua sisi tunapenda kushushwa sana underground, unaona. Lakini akiwa ni star, ni mtu ambaye anapewa nafasi, hata kama ukienda kurekodi star anapewa nafasi bana, anatumia vizuri na nini, lakini underground siku zote tunadharaulika sana.
Unafikiri ni nini kwa nini unadharaulika?
Kwa sababu hatuna majina yani, sijui unanielewa, hatuna jina, afu hatuna yani ni kama vile mtu ndo mara kwanza anakuona. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo yani, sijui lakini wenyewe wanavyohisi, lakini mimi nahisi ni hivyo.
Nini wito wako kwa wapenzi wa muziki
Kwa wapenzi wa muziki
na vijana kwa ujumla?
cha msingi tu ni kusapotiana, unaona? Ni kusapotiana, kuendelea kufuatilia kazi zangu. Nahisi bila wao mimi siwezi, bila wao siwezi kufanya chochote, unaona?
Ni muziki gani kati ya muziki ulioipiga sasa unaona kidogo huu?
Mimi nahisi kati kazi zangu zote mimi sijapeleka media. Hamna kazi ambayo nimepeleka media hata moja zaidi ya mitandaoni, unaona? Sasa kuna project new kabisa inakuja, unaona? Nahisi hiyo kama Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata support fresh, nitaifanya video nzuri, nitafanya, nitatambulisha media na mimi nitakuwa kati ya watu wasanii ambao wanatambulika Tanzania, labda na mimi watanipokea Tanzania kama wasanii wengine.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Zani chanda chema, wenda ningemvisha pete, nikiamini mke mwema, wenda tungezikwa wote. Moyo kauti ya kilema, pendo kajaza matope. Umeniacha nderema, nia yako nichekwe. Nimebaki na lalama, amani mi sina tena. Na kesho siku na mchana, nalia na moyo wangu. Ni kitu gani nimefanya? Jibu wala mi sijaliona. Umeniacha mwenyewe. Oh, linalolizaloliwe, linalolibaloliwe. Oh mama, mama, mama. Oh no, no, silali mpaka nile. Maisha yangu kama mwewe, yote kayataka yeye, roho yangu inaumia. Ah, no, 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 no,